Salama eh? Lala unono. Night. La, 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 la mama. Lala salama eh? Lala unono. Have a good night. Ominia, sweetie chokoleti. Wewe ndio nyota na reli kwenye simu yangu.
Uhali gani mdau wa SUA FM, yani 101.1. Mimi niseme kwamba karibu sana katika hadithi na hadithi yetu kama ilivyokuwa kawaida. Jumapili inakwenda kwa jina la Jawabu la Moyo, na leo tutakuwa katika tunatazama episode ya 20 ya hadithi hii hapa nzuri kabisa. Tuna kila sababu ya kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia neema hii hapa ya upendeleo kabisa. Tumekutana tena Jumapili hii tulivu, sio kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa mapenzi yake yeye. Basi ikiwa ndio unanisikiliza kwa mara ya kwanza, mimi niseme kwamba baki hapo hapo kwa sababu kuna vitu vizuri sana ambavyo utakwenda kuvipata leo. Alafu baada ya kuvipata, ningeomba sana uwe rafiki yangu, yani rafiki yangu kuzidi kabisa. Oh, damu yangu, my blood bana. Leo ni episode ya 20, lakini tujikumbushe basi kwa wewe rafiki ambaye ndio unasikiliza kwa mara ya kwanza, mambo yako vipi? Tunapozungumzia Jawabu la Moyo tunazungumzia kitu gani? Ni kwamba hii ni hadithi ambayo inamgusia sana mtu mzima anayekwenda kwa jina la Jotham. Jotham yeye huyu ni mwanamitindo alikuwa, lakini katika ishu zake za mitindo siku moja akawa amekutana na mtu mzima anakwenda kwa jina la Mr. Raju. Mr. Raju yeye anajihusisha na habari za utekaji wa wanawake huku na huku, akawa ameweza kumsainisha mkataba Mr. Jotham ili aweze kufanya naye kazi, na kwa sababu Jotham ni mwanaume mwenye mvuto sana, aliamini kwamba itakuwa rahisi basi kuweza kuteka yani wale wanawake kiurahisi zaidi. Kuna huku katika episode ya 19 sasa tulishuhudia jinsi ambavyo tayari tunasema mke wa nani huyu alikuwa ametekwa, mke wa RPC. Lakini sasa baada ya mke wa RPC kutekwa tulishuhudia jinsi ambavyo mule ndani sasa katika chumba cha mateka Jotham akiwa kama mhudumu wa chakula alikuwa tayari ameweza kujikuta anaingia katika mahusiano sasa yale ya karibu zaidi, mara amlete magazeti yule mke wa RPC kuna huku, akawa amegundua kwamba kumbe yule ambaye wako naye ndani ni mke wa RPC, kitu ambacho alikuwa hajakifahamu hapo kabla. Sasa katika usiku huu walikuwa wamepanga kwamba wakutane, yani usiku, kwa sababu Mr. Raju yeye alikuwa na tabia Mr. Jotham ya kulala pengine kabisa, lakini na ule mlango wa kile chumba cha mateka ulikuwa ni mlango ambao umetenganishwa, yani kuna kama geti fulani hivi. Kwa hiyo mwanamama Shamila alikuwa anaonana na Jotham kupitia zile nondo tu, yani kama magereza fulani hivi. Sasa akawa ameomba Shamila kwamba kwa nini usio unapata muda hata unaingia ndani tunapiga story na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unakuwa mpweke sana. Mke wa RPC huyo, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kumpenda penda Jotham. Sasa usiku huu hapa wakawa wameidiana kwamba Jotham atakuja kwa ajili ya kuweza kushare mambo mawili matatu, hususan stories na nini na mke wa RPC. Lakini upande wa pili pia tukashuhudia nyumbani kwa mke wa RPC. RPC ameshachoka kusubiri bwana, na saizi ameanza kummendea mendea yule House girl wa kwao. Sasa yule house girl ambaye alikuwa kwa jina la Tina, alikuwa tayari ameshamnunulia zawadi. Hii ndio hapo ambapo tumeishia. Sasa kitu gani ambacho kinafuata? Sababu mtu mzima RPC alikuwa ameingia bafuni mara baada ya kumpatia zawadi bibi ya Tina. Sasa baada ya kutoka bafuni kule, kitu gani ambacho kitaendelea? Tuungane leo katika episode ya 20. Kumbuka hadithi hii nzuri kabisa inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndio huyu hapa unaisikia sauti yake. Oh, tamu yangu. Bwana, tunaendelea sasa pale pale tulipoishia. Anasema kwamba usiku ulipoingia, wakati Jotham sasa anapeleka chakula kwa Shamila, alichukua na funguo za geti la chumba hicho, na hata kula hakukubali kula peke yake. Alibeba na chakula cha kutosha tu ili wajumuike pamoja na mke huyo RPC. Shamila alifurahi sana usiku huo, kwani ndio alifungua ukurasa mwingine wa mahusiano ya kimapenzi na mwanaume ambaye alikuwa tayari amekwamia ndani ya moyo wake. Afu anazungumzia Mr. Jotham. Jotham, unanifanya nisitamani hata kurudi tena uraiani. Sitaki kuamini ni kwa nini tumechelewa sana kuonana. Kwa hiyo tusingekutana kitambo tu mimi na wewe, hata kabla ambapo mimi sijaolewa na yule baba. Oh, umechelewa Jotham. Basi asubuhi sasa, ilikuwa ni maneno ya mke sawa RPC akijaribu kumpetipeti Jotham wa kwake, sababu tayari ndio hivyo tena ameshakuwa wa kwake wa kwake. Asubuhi kabla Jotham hajatoka chumbani, hayo ndio maneno ambayo mwanamama Shamila alikuwa akimchombeza. Ni kweli Shamila ni mwanamke mzuri mwenye kila sifa, lakini upande wa Jotham yeye alikuwa anafahamu kwamba huyu ni mke wa mtu, kitu ambacho kilimfanya Jotham asiweze kumpatia nafasi sana Shamila. Yani alimweka tu kushoto kusema kwamba huyu tunazugazuga naye tu kwa sababu ndio hivyo tena, lakini kwa kuwa ni mke wa mtu siwezi nikamwekea malengo ya muda mrefu sana. Basi ndio hivyo, Jotham hakutaka kabisa kumuingiza moyoni moja kwa moja, kwani aligundua kwamba hakuna uwezekano wa penzi lake na mke huyo wa RPC kufika mbali. Alikuwa haoni future ya mapenzi hayo. Basi wakati ambao Shamila yeye alikuwa anajibebesha na kuonesha mahaba ya dhati kwa Jotham, aliwaza labda hii inaweza ikawa ni njia ambayo mwanamke huyo anaitumia ili aweze kupata msaada wa kutoka katika kile kitengo. Jotham alihisi kama anapewa hongo ya penzi. Hakujua kabisa vile ambavyo Shamila ameoza kabisa juu yake. Basi nyumbani sasa, tunarejea nyumbani kwa RPC Kipara. Mambo yalizidi kunoga, kwani mara baada ya mheshimiwa huyo kutoka bafuni, moja kwa moja alizama chumbani kwake. Hakuhitaji kupaza sauti ili aweze kumuita Tina, isipokuwa alivuta simu yake na kumpigia. Njoo chumbani tafadhali. Poa, nakuja, Alijibu Tina ambaye alishavurugwa na lile zigo la zawadi aliloletewa na Mr. RPC Kipara. Tina hakuwa mtoto mdogo, hivyo alijikoki kwa kujiweka tayari kwa huduma yoyote ile ambayo bosi wake huyo angehitaji usiku huo. Alipofika chumbani, alimkuta mheshimiwa bado ametinga taulo lake juu kifua wazi, hakuvaa shati kabisa. Oh, damu yangu, my blood. Basi Tina aliulizwa sasa na RPC, vipi zawadi zako umeziona? Alianzisha mazungumzo RPC. Da, nimeziona. Asante sana, maana hadi hivi sasa bado najiuliza umewezaje kuninunulia vitu vyote vile, halafu vyote vimenitosha, lakini sijapata jibu hadi hivi sasa. Sielewi kabisa umewezaje RPC. Oh. Nijibu ni rahisi sana Tina, tena ni simple zaidi ya kumeza mate. Ehe, niambie uliwezaje? Aliuliza kwa usongo Tina. Ndipo hapo basi RPC akamwambia kwamba karibu kwanza uketi Tina, unajua ukisimama wakati wenzio wamekaa unakuwa unawanyonya damu. Basi alisema RPC Kipara, na akawa amefanikiwa kumfanya Tina atabasamu. Pale chumbani wana hapakuwa na kiti wala sofa, hivyo hakuwa na namna Tina zaidi ya kukaa kitandani. Hapo sawa. Leo nilipanga nikwambie kitu muhimu sana, lakini kabla sijafanya hivyo nilipita dukani nikauambia moyo wangu, hebu kama kweli unampenda huyu Tina, mchagulie zawadi nzuri na zikawe saizi yake. Basi ndio nikawa nimefanya kitu kwa ajili yako, na kama zimekutosha, hakika ni kweli wewe ndio chaguo la moyo wangu kwa sasa. Kama jinsi zawadi hizo ulivyozipenda, naomba unipende na mimi Tina, kwa sababu wewe ndio msaada wa pekee kwangu. Nimeishi nawe kwa muda mrefu, nimepata fursa ya kukufahamu vizuri. Naweza kusema kwamba baada ya mke wangu Shamila, wa pili ni wewe katika wanawake ninaowahusudu sana hapa chini ya jua. Nitakuwa mwanaume wa ajabu sana kama nitakuacha wewe alafu nikaopoe mwanamke mwingine nje ambaye hata simfahamu tabia zake. Itakuwa ajabu Tina. RPC Kipara alikuwa fundi bwana wa kuunganisha picha, kwani maneno yake yalimfanya Tina afunge mafundo yasiyoeleweka kile kitenge alichokuwa amevaa. Ilikuwa kama anasuka mkeka. Aibu imemtawala, akashindwa hata kumtazama usoni bosi wake. Kweli unanipenda au unanitamani tu Kwa sababu mkeo hayupo? Aliuliza Tina. Kukupenda sijaanza leo Tina. Tena kama ningechelewa kidogo kukutana na Shamila, bila shaka ningekuoa wewe, alisema RFC Kipara. Na kila swali ambalo Tina aliuliza lilipata majibu yaliyojitosheleza, hadi binti huyo wa Kihaya aliyekuja mjini kutafuta maisha akaona wanaume si ndio huyu sasa. Ilikuwa ni kama kaokota embe kwenye kapu la maandazi. Oh, tamu yangu. My blood. Basi ilibidi asalimu amri Tina kwa kumweleza RPC kwa sauti ya upole, nimekuelewa na nimekubali ombi lako, lakini mimi nimetoka katika familia duni sana. Wazazi wangu ni choka mbaya, wote wananiangalia mimi. Ni mtoto wa kipekee kwenye familia, na kila kitu ninachofanya nimekuwa nikifanya kwa ajili yao. Leo nimekubali kuwa mpenzi wako. Nilitamani kusikia utafanya nini kwa ajili ya wazazi wangu kabla sijakukabidhi moyo rasmi. Alijaribu kutumia fursa hiyo kikamilifu Tina. Hata hivyo, hilo nalo halikuwa tatizo kwa RPC Kipara. Sasa hivi ni usiku sana Tina, ila kesho asubuhi naomba uwapigie simu wazazi wako na waambie watafute kiwanja kizuri na kikubwa. Mimi nitalipia, na mwezi ujao nadhani tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa nyumba yao. Lakini pia nitaendelea kushirikiana na wewe bega kwa bega katika kuwatunza. Okay. Hayo yalikuwa ni maneno ya mheshimiwa yaliyomfanya Tina aliye machozi ya furaha. Alikuwa tayari amekubali kuingia katika mtego wa penzi la bosi wake. Alinaswa mzima mzima. Oh, tamu yangu. My blood. Wakati haya yanaendelea ndani ya kitengo sasa, ilikuwa ni siku nyingine ya kupendeza sana kwa Jotham, kwani Mr. Raju kubwa la maadui alikuja mahali hapo na kuanza kumweleza baadhi ya siri ambazo zinaendelea pale ndani. Wakati huo Mr. Raju alikuwa na msokoto wa bangi mkononi. Raju anavuta sana bangi. Alimpeleka Jotham katika chumba kingine, na huko aliwaona wanawake wengi wakiwa wanafanya kazi ya kulia, huku machozi yao yakikingwa na vifaa maalum vilivyofanana sana na mabeseni. Jotham, bidhaa yetu ambayo tunazalisha hapa ni machozi ya kina dada, na haya machozi yao hutumika kutengeneza perfume moja ghali sana duniani. Kwa hiyo sisi huwa tunayavuna na kuyahifadhi kitaalam ili yasishuke ubora, kisha tunayapiga bei huko ughaibuni.
Alitoboa siri Mr. Raju, kwani alimchukulia Jotham kama mwanafamilia aliyekunywa maji ya bendera yao, hivyo hawezi kuwasaliti. Kwa nini ni machozi ya wanawake tu? Ina maana machozi ya wanaume hayafai? Aliuliza Jotham ambaye alishangazwa sana na habari hizo. Ndipo Mr. Raju akamweleza kwamba wao hawa wataalamu ambao wanatumia haya machozi ya hawa kina dada wamefanya utafiti na wamebaini kwamba machozi ya wanawake yana virutubisho fulani amazing ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya product zao, virutubisho ambavyo havipatikani kabisa katika machozi ya wanaume isipokuwa ni machozi ya wanawake tu. Oh, damu yangu. My blood. Hiyo ni episode ya 20. Tunaimaliza namna hii. Kuna mambo mengi ambayo bado tupo gizani. Tunafurahi kwamba tayari Mr. Raju ameanza kufunguka mambo ambayo tulikuwa tuna kiu sana mimi na wewe ya kuweza kuyafahamu kuhusiana na kitengo na kile ambacho kinaendelea kule. Tayari tumeshaona kwamba kumbe biashara wanayoifanya ni kuvuna machozi ya kina dada, yani yale machozi ni malighafi ambazo wao wanauza huko ughaibuni, na huko hayo machozi yanatumika katika kutengeneza perfume. Jamani, oh yeah. Hatari sana. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kitaendelea bado? Mr. Raju anafunguka. Hiyo ni katika episode ya 21, tutakwenda kuyafahamu hayo, lakini vile vile penzi jipya ndani ya kitengo kati ya Jotham na mke wa RPC, mambo yatakuwaje? Huko na huko ndani tayari Tina ameshakubali kuingia katika mahusiano na bosi wake Mheshimiwa RPC Kipara. Hatari sana. Kitu gani ambacho kitaendelea? Usikose kuendelea kunisikiliza katika mfululizo wa hizi episode za hadithi hii nzuri kabisa ya Jawabu la Moyo. Baada ya kumaliza hadithi yetu, twende sasa katika ule mpango poa kabisa ambao huwa tunakuwa nao kila siku. Hapa nazungumzia swala zima la love messages. Leo bwana, katika love message kuna message mbili ambazo kama kawaida nimekuandalia usiku wa leo. Leo bana, message ambayo tuko nayo ya kwanza kabisa nasema kwamba leo ni siku ya kutilia huruma, kwa kuomba msamaha, na text ambayo nimeisuka kikamilifu kabisa ikasukika. Hii ni text ya kuomba msamaha. Kwa hiyo ikiwa umemkosea mpenzi wako leo Jumapili hii, basi ni vizuri ukatubu kwake kwa message hii ambayo itamfanya akusamehe mara moja. Lakini vile vile ipo message ya kumtumia mpenzi ambaye unahisi kama anataka kuleta mchezo hivi na hisia zako. Wewe unasema ta usikubali bana, hakikisha kama unapata hii message alafu unamtumia. Namna sasa ya kuzipata hizi message ni rahisi sana, damu yangu. Unachotakiwa kufanya, kuna viwango hapa ambavyo hivi basi vimewekwa kwa wewe rafiki ambaye uko serious kabisa uweze kuzipata hizi message. Kwa siku ni shilingi 250, kwa siku tatu ni shilingi 500, wiki yani siku 7 ni shilingi 1000, wiki 2 2000, wiki 3 3000, wiki 4 mwezi mzima 4000. Yani very simple kama unataka kunikomesha. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hizi, ikiwa unazihitaji utaanza kuandika kiwango ambacho wewe umekichagua. Kama ni shilingi 4000 utaandika 4000, alafu utatuma kuja katika nambari ya simu. Utaandika ujumbe wako wenye jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931.
Utaandika kiwango kama ni shilingi 1000, yani wiki. Utaandika jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755826931. Hiyo ni namba yangu ya mahaba kabisa. Hakikisha una save Juma Ngoma ili usisahau, andika Juma Ngoma alafu Sua FM. Sawa damu yangu ili ukumbuke kwamba ulinisikiliza wapi. Na maswali ya nani waga siyajibu, sawa Safi sana damu yangu. Haya bana, nikumbushe tu kwamba katika mitandao ya kijamii Instagram natumia Juma Ngoma PF. Facebook pia sitaki kukuchosha damu yangu, natumia Juma Ngoma PF, like page pale. Kuna mambo mengi sana mazuri, madarasa kila siku. Hatari sana, tembelea tutajua kitu gani ambacho kinaendelea. Instagram Juma Ngoma PF, YouTube pia. Inawezekana pia hata wewe saizi unanisikiliza kupitia channel yetu ya YouTube, hapa namaanisha Juma Ngoma PF. Usisahau kusubscribe Juma Ngoma PF. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, tukutane tena, nitakuwa ni Alhamis, nitakuwa na Ima the Best, lakini Jumapili tena tutaendelea na hadithi yetu ya Jawabu la Moyo nikiwa na Brazil Medinho kama ilivyokuwa kawaida. Nite Juma Ngoma, asante sana damu yangu kwa kunisikia.